Mimi ninachosema wampe timu wa Selemani Matola. Kioka sidhani kama anaweza akaachiwa timu akakosa uwezo, kwa sababu kwanza ana experience, pili labda ana sifa ya kuwa mwalimu mkuu wa timu, tatu amekaa na walimu tofauti wengi. Kwa kuna kitu pengine ameweza kujifunza kutokana na hawa professional coaches, jinsi gani ya kuenenda na kuendesha timu katika utaratibu wa ufundi labda na nini. Kama kweli atakuwa ameweza kujifunza kutokana na hayo akachanganya na ya kwake na ule wenyeji, kama mimi ni soka la Tanzania nalijua, mazingira ya Tanzania nayajua, pengine anaweza kufanya kazi. Kwa mtu hawataki kuheshimu, kuthamini, kuona wazawa wanaweza kufanya kitu. Timu ngapi hapa umeziona za ligi kuu sasa hivi imekuwa zina walimu wageni afu baadaye siku mbili wanashindwa? Umeelewa? Bado wanakuja kurudi kwa walimu wazawa. Mwalimu mzawa akichukuliwa kwenye timu, mfano mimi nakwambia, akapewa kila kitu anachoweza kupewa, support kwanza, vifaa, na akapata good salary, mshahara wake mzuri, akasema kile anachokitaka kifanyike, wakakifanya viongozi wetu. Mwalimu wazuri tu wapo, na hamna mwalimu ambaye anakaa tu bila ushindani na kutamani kufika mafanikio. Hakuna mwalimu Mtanzania mimi nadhani ambaye anaenda kwenye timu kusema ninaenda kufundisha tu afu sijui. Selemani Mwalimu pamoja kwamba ameenda kushiriki labda mashindano ya World, sio, lakini kwenye timu yake alikuwa anapata mileage, alikuwa anapata nafasi ya kucheza muda gani? Yaani kupata ile game fitness. Unaona, hakuna dakika nyingi za kuweza kucheza uwanjani. Kwa hiyo alikuwa anaonekana mwalimu kumtumia huyu, alikuwa anamtumia by the way kama kuonesha kudeliver kwa mwalimu yule. Sasa akija kule klabu yake ya Simba kuingia nao wanampa dakika chache za kucheza. Sasa huyu mchezaji ambaye amepewa dakika chache ambayo tulitegemea kabisa hata kwenye timu yake ya klabu chake watampa nafasi dakika 80, 70, ndio mchezaji anayetaka kutumika kwenye mashindano makubwa. Akipewa dakika nyingi za kucheza. Inachotafuta hapa ni game fitness. Kwamba huyu amecheza lakini kama dakika 20, dakika 15 bado hazijamtosha sana. Mwalimu amempima hivyo, hata alipokuja kwenye klabu yake akaonekana sio chaguo la kwanza. Kwa hiyo angalia walimu wachezaji ambao pengine wako. Mimi ukisema Paul Peter kama timu ya JKT wamempa muda mrefu wa kucheza, at least kusema aje akae apate uzoefu wa wale wachezaji wa kina Msuva. Hata wakija kuondoka, lakini yeye yuko timu ya taifa ana.
Kujiandaa na michuano mikubwa kabisa ya AFCON 2025 inayofanyika pale nchini Morocco. Bana kocha, heshima yako.
Asante sana, habari ya kazi?
Salama kabisa, unaendeleaje?
Hatujambo, alhamdulillah.
Yeah, tunatamani kufahamu maoni yako baada ya kikosi cha Taifa Stars kuweza kuitwa. Kama kocha, mtazamo wako ukoje katika hili?
Mimi nadhani kikosi kilichoitwa na walimu, nadhani na jopo lake wameona kwamba kwa sasa wachezaji hawa wanaweza kwenda kutuwakilisha katika fainali hizi za AFCON. Na ni hivyo kwa sababu mwalimu huwa anakuwa na selection yake pamoja na jopo lake. Nadhani wamewaita wachezaji ambao pengine wakienda kukaa wakawekwa na mipango yake ya mwalimu, pengine kwa lile lengo ambalo Tanzania wengi tunalitegemea lifikiwe, pengine tutakuwa tuna mwanga wa kufikiwa katika jengo hilo.
Yeah, kocha Miguel Gamondi amesema kwamba amepata ugumu sana kuweza kuchagua wachezaji 28 katika wachezaji 53 ambao aliwachagua katika kikosi cha kwanza. Kama kocha, tupe uzoefu pale ambapo unakuwa na squad kubwa katika timu yako na unahitaji kuselect tu wachezaji 12, wachezaji 11 ambao wataenda kukuwakilisha katika mchezo, ugumu unakuwa vipi?
Ugumu unakuwepo kama wachezaji wote wamekupa kile ambacho mwalimu unakitaka wakati wa mazoezi. Kwa sababu kikubwa sisi tunaangalia walimu wachezaji unapoandaa mechi, mwitikio wao na jinsi gani wanavyojitolea uwanjani kujituma, na lile unalowaambia mchezaji mmoja mmoja analishika vipi na kuanza kulifanyia kazi katika mazoezi. Kwa hiyo ule muda ndio unafanya uchambuzi wako na uchaguzi wako pamoja na benchi kwamba jamani, mimi naona kikosi cha watu hawa 11 kitatusaidia. Kama mwalimu wa timu ya taifa ameamua kuchukua out of 50 akachukua 28, ni kwa wale ambao wameona kwenye vilabu vyao pengine wamepewa mileage nyingi kucheza katika uwanja na pengine wamezisaidia sana hizo timu zao kufikia malengo ambayo matimu wamezipangia, pengine wameleta ushindani katika wakati wa kucheza, kwa sababu nafasi walizocheza pale nafasi ziko 11, kuanzia namba 1 mpaka 11. Sasa tunaangalia pengine nimeita 11 wanne. Sasa naangalia katika hao wanne wapi ambao kidogo wamekuwa bora zaidi kuliko hao wengine. Kwa hiyo nitawacha wawili, nitawachukua wawili. Kwa hiyo mimi naona kwa mtazamo wa mwalimu, naona amechagua kikosi ambacho anaona kitamsaidia.
Yeah, yapo majina mengi sana ya wachezaji ambao yajumuishwa katika kikosi na wadau wamekuwa wakizungumza kwa asilimia kubwa kwamba walipaswa kuwa ndani ya kikosi. Mfano wa jina ni Paul Peter, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana na JKT, magoli 5 mpaka sasa hivi katika michezo 10. Je, alistahili kuwepo ndani ya kikosi?
Mtazamo mwalimu anategemeana kwamba kuna wachezaji wa professional pengine wakina Mbwana Samatta, wakina Msuva, labda wanacheza nafasi moja ambao wanacheza Paul Peter. Kwa hiyo akaona kutokana na experience ya professional hawa waliokuwa professional zaidi kuliko waliocheza ndani umumu katika ligi ya kwetu. Kwa hiyo mwalimu ameamua labda kuwapa kipaumbele wale wa professional kucheza katika hiyo position. Kwa hiyo mimi ninachosema anaweza kuwa mchezaji mzuri, amefanya vizuri, magoli 5 si haba, lakini consistent wachezaji wetu tumeshajua. Tunaona mechi inayokuja yenyewe anaweza kaendelea na hiyo au huko nyuma alikuwa anafanyaje. Kwa hiyo mwalimu ameangalia mengi katika kuweza kuhakikisha anaweza kumchagua mchezaji au akamwacha.
Ni kweli tunahitaji kuwatengeneza kina Mbwana Ali Samatta pamoja na Msuva wengine na kuacha kuwatumia hawa kina Samatta ambao wapo na tunaona kabisa kwa miaka mbeleni ni kama hawezi tena kuisaidia Taifa Stars.
Ni kweli mimi ninachosema hicho ni sahihi, lakini sasa sisi kwanza wa Tanzania hatujajua soka letu linahitaji nini, kwa sababu kama tungekuwa tunajua soka letu linahitaji nini, tusingekuwa tunawachanganya walimu wa timu ya taifa au walimu wote wa vilabu, kwa sababu leo wakimweka Paul Peter akamwacha Samatta, kwa nini ameacha Samatta? Unasikia kelele zipo hizo. Kwa nini ameacha Msuva? Unaona? Sasa mwalimu anataka kujenga. Hao walimu waliotoka katika timu kikosi cha timu ya taifa wamejaribu kuwaacha wale. Lakini tulisikia kelele nyingi sana. Kwa nini anaacha wachezaji hawa? Hawa ndio wazoefu, hawa ndio professional, hawa ndio nini, hawa wadogo watawaiga hawa. Sasa kwa nini atakachokifanya mwalimu pengine watu wote watasema sawa sawa, na kinini ambacho ataacha watasema sawa. Kwa hiyo mimi nasema Watanzania ni soka letu hatujui tunataka nini hasa, tunahitaji nini. Kwanza washabiki pengine na viongozi pengine wanazingatia vipi hivyo? Kwa sababu kama kiongozi wewe unaongoza soka, watu wa washabiki wanapiga kelele tu nje. Achana na hizo kelele za mashabiki. Angalia ukisimamia katika msingi unaofanya. Mtangazaji umeona na umesema kitu cha maana kwamba sasa kuna wakati wa kuwapa nafasi wakina Paul Peter ambao sasa wanataka kuja kushika nafasi kina Mbwana Samatta. Ana muda gani wa kucheza katika timu yetu ya taifa? Kama kuna mashindano anakuja baada ya miaka 4 atafanyaje? Kwa hiyo mimi ninachosema, ulichosema ni wazo zuri, nadhani itafanywa kazi, lakini kwa soka letu sijui tunahitaji nini hasa kwa upande wa washabiki na wapenzi.
Umezungumzia walimu ambao wamepita hapo. Mwalimu ambaye yuko sasa hivi ni Miguel Gamondi, mwalimu ambaye si Mtanzania. Nyuma hapo tulikuwa na walimu wa Tanzania lakini wameonekana kama wameshindwa kufanya kazi ambayo walipewa. Unadhani changamoto ya kutokuamini walimu wazawa ambao wanatoka hapa Tanzania na kuona kwamba hawezi kufanya kazi ya kuifundisha Taifa Stars na ikapata matokeo, tunaweza tukatibu vipi ili tatizo ambalo linaonekana kwamba tukiwapa walimu wazawa ni kama hawezi wakatupatia kile ambacho tunakitaka?
Mimi nadhani kama nilivyozungumza mwanzo ile kwamba ni msimamo wa viongozi wetu kwamba unaona hata kwenye vilabu, yani wewe usiseme timu ya taifa tu. Sisi wamewapa timu ya taifa ambayo walimu wazalendo, sisi wote tunaunga mkono kwamba sasa tunaanza kupata daraja fulani ambalo linaelekea mbele, itatufikisha sehemu fulani. Kuna nchi nyingi zimefanikiwa, hata Morocco ukiangalia timu yao ya taifa ni Morocco anayeisimamia. Sio kama inapata matokeo yote mazuri tu, lakini kuna wakati inapata matokeo mabaya, lakini bado tu wanasema ni mwalimu labda hapa alizidiwa mbinu, labda alizidiwa kitu fulani, na yeye kama mwalimu anazidi kusoma, anaona kesho nikienda ninafanya nini. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba mimi sikuona kama kuna tatizo kubwa sana la kuwaondoa wale walimu walikuwepo wazawa, kwa sababu mimi nilikuona walikuwa on right track, mimi kwa mtazamo wangu kama mwalimu, kwamba walikuwa katika njia nzuri sahihi, kwamba wanavyokwenda walikuwa wanakwenda. Hata hii juzi walipoenda kwenye mechi za kirafiki wakawaacha wachezaji wa profession, ilikuwa lengo hiyo target kwamba tuna target mashindano ya mbali. Hawa kina Mbwana Samatta tumeshaona tunawafahamu, na kina Msuva tunawafahamu, lakini hawa wachezaji wengine wageni waje waige wakina Msuva nafasi zao wanafanya nini, ili wakina Msuva wakija kustaafu timu ya taifa au wengine wako tayari. Lakini sasa kama wao watastaafu alafu pengine hujaweka tayari wachezaji, unategemea Taifa Stars itakuwa nini? Hata mwalimu tumemchukua Gamondi anaweza asifanye vizuri, lakini pengine amewekwa tu kuwalizisha Tanzania. Pengine amekuja mwalimu hapo kusema Watanzania basi kwa sababu wanalawama sana kama nilivyozungumza mwanzo, kwa hiyo kila kitu wanaona wakiweka mtazamo, hawataki kuheshimu, kuthamini, kuona wazawa wanaweza kufanya kitu. Timu ngapi hapa umeziona za ligi kuu sasa hivi imekuwa zina walimu wageni afu baadaye siku mbili wanashindwa? Umeelewa? Bado wanakuja kurudi kwa walimu wazawa. Mwalimu mzawa akichukuliwa kwenye timu, mfano mimi nakwambia, akapewa kila kitu anachoweza kupewa, support kwanza, vifaa, na akapata good salary, mshahara wake mzuri, akasema kile anachokitaka kifanyike, wakakifanya viongozi wetu. Mwalimu wazuri tu wapo, na hamna mwalimu ambaye anakaa tu bila ushindani na kutamani kufika mafanikio. Hakuna mwalimu Mtanzania mimi nadhani ambaye anaenda kwenye timu kusema ninaenda kufundisha tu afu sijui au mimi nishindwe kwa sababu ni mzawa. Hapana, hamna mwalimu ile. Lakini kingine kwa walimu wetu ni lazima nao wajiamini.
Tusimamie misingi ya kazi yetu. Kazi ya ukocha na misingi yake, na sisi tumesoma professionalism kwamba ni lazima tusimamie katika misingi yetu. Unatengeneza timu, viongozi wakupe heshima, wakupe nini, kwa sababu mimi siwezi kutengeneza timu ambayo labda pengine discipline mbovu, ambao pengine viongozi wana entertain. Baadhi ya viongozi wanaweza kawa anakwenda kwenye mpira, ana mapenzi na mchezaji, mchezaji anafanya utovu wa nidhamu, lakini mchezaji bado anampenda ule kiongozi, anampenda bado mchezaji. Sasa mwalimu unavyokumwambia tumdiscipline, huyu anaweza kawa asimdiscipline yule mchezaji. Kikubwa sasa kinakurudia wewe kwamba sasa mwalimu ukifika mazoezini tena yule mchezaji atakuona, atakudharau kwa sababu anaona atanifanya nini? Mimi nimefanya kosa, lakini viongozi wanasema ajumuishwe kwenye timu, twende tufanye hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachangia vingi, tusiwalaumu tu makocha wazawa kama hawawezi. Mimi naona anaweza. Na tumeshafanya hivi, tumeprove hivyo kwamba tumekaa hapa wakati tunafundisha wengine timu zingine kama Tanzania Prison mfano, tumekwenda nao tumeshika nafasi ya pili. Tulikuwa kushika nafasi ya kwanza, lakini bahati mbaya sana kama unajua soka letu na mambo mengi. Lakini tumekwenda, walimu wameletwa wazungu, Yanga iko mzungu, Simba mzungu, hapa tukakaa katikati ya wazungu sisi kama Tanzania Prison, nafasi ya pili. Na kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Na ukiangalia tu bado tumekwenda kwenye timu zingine tumeweza kufanya vizuri. Mwalimu akisimamia misingi yake akafanya na akapewa facility. Kwenye timu nilizofundisha nilikuwa napewa ushirikiano mzuri, napata kile ninachokihitaji. Kwa nini nisifanye vizuri kama mwalimu? Kwa hiyo mimi ninachosema wazawa, picha hiyo nimekupa ndogo sasa. Wawalete hao walimu waliokuja wageni kwenye vilabu vya kawaida ambao pengine wameshika nafasi ya pili au ya tatu.
Pengine walimu wazawa ni kama hawawezi kusimamia misimamo yao, ndio maana inakuwa rahisi pia kuingiliwa maamuzi.
Sasa siwezi kuwasemea, lakini mimi nasema kibora bora sana cha muhimu ni kusimamia. Tusijali kusema nini, sisi tunahangaika kupata kazi kwa sababu ni professional, ndio kazi yetu. Lakini unapokosa, mtu mwingine anasema na mimi naweza kukosa riziki, nitafanya nini? Kwa hiyo wasikie tu viongozi, bora wanachosema ni wasikie nifanye. Huo ni unyonge na huko ni kuharibu taaluma, kwa sababu taaluma inataka usimame katika misingi ile ambayo unaiamini na misingi ambayo umejitengenezea katika kazi yako. Sasa ukitaka kufanya vile ambavyo wanapata watu au wanataka viongozi ulifanye, litakuharibia. Alafu sasa kama wakikwambia ukitupange kikosi mfano, timu ikafungwa, nani anawajibika? Watu wataona nani yule timu ya nani? Si ni timu ya kocha? Yes. Kwa hiyo ni lazima kama timu itakuja kwako wewe, lawama zitakuja kwako. Ni kama mwalimu lazima usimamie katika misingi hiyo. Tusisikilize sana maneno ya watu au nini, au tusitaki kufanya nini, tukubali ushauri ambao uko positive. Kwa sababu watu wanaushauri, hata mshabiki tu anaweza akatoa neno ukatulia, ukali digest, ukaona huyu ana kitu katika ushabiki wake. Sio kama amesema tu mradi amesema, kuna kitu amekiona mimi sikukiona kama mwalimu au na jopo langu wote tumejisahau hatujaliona. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba walimu wazawa wapo, wanaweza kuaminika, lakini kwa nini wanakosa nafasi pengine sana wanaleta hata walimu wageni? Hilo swali nadhani ulikuwa unalizungumza hapo nyuma kwamba kwa nini wachezaji makocha wanatoka nchi za jirani, Burundi, sio Kenya, wapi wanakuja kufundisha timu zetu. Mpira sasa umeingiliwa, mimi nasema soka la Tanzania. Tuseme kama ni biashara au nini? Kuna watu wengine mimi sijui, sina uhakika, lakini wanasema hata nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mawakala. Mnaenda kwenye timu naambia bwana tutakuletea kocha toka nje. Tumeona vilabu vingapi vimeletewa makocha. Sasa ni kama walizo kutafakari wa makocha au pengine unaweza kwa viongozi wanamjua huyu kocha kweli. Lazima ameletewa na mtu anaitwa wakala. Na wakala mwenyewe waandishi wa habari wa Tanzania au nini wanavyosema watu. Mimi sijui, lakini nimesikia hayo maneno kwamba mwalimu anaweza kukaa na kwa nini wewe kocha professional yako unayo lakini huwezi kupata timu, wanakuja walimu ambao hawana uwezo kutoka nchi za nje na wanapewa timu, wakati nyinyi makocha wazawa tunaona kabisa uwezo wenu mnao na hampewi timu. Unanielewa? Sasa watu wanatengeneza maisha, wanatengeneza pesa, kwa sababu akimleta mwalimu akimwambia labda tutengeneze mitango ya pesa ili upate kazi, na wale viongozi wakakubaliana, kwa sababu wanaona huyu mtu anaaminika, akienda kwenye chombo chake watamzungumza kocha, watampamba vizuri kwamba ni mzuri, na viongozi anakubali wa timu, anamchukua siku mbili tatu, anaona timu inafanya vibaya, inafanya vibaya, kila ukimwangalia ni kocha kutoka nje, ni professional coach. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuviangalia viongozi wetu, mimi nasema nao vile vile wakawa wanajitafakari kweli, walimu wapo na tupo. Kwa hiyo kila mtu ana mapungufu na kila mtu ana mazuri. Mapungufu mtu anaweza karekebishika, lakini mazuri yakaboreshwa zaidi kwa sababu ni uzuri. Tusitupe chetu, usiache mbachao kwa msala upitao, anasema. Kwa hiyo mimi nasema bado na wapewe msaada wote ambao wanauhitaji, nadhani watafanya kazi zao vizuri na mafanikio yataonekana.
Kocha, swali moja hapo, kwa sababu umezungumzia wazawa, nafahamu kwa upande wa Simba yupo Suleiman Matola ambaye ndio kocha kwa sasa hivi caretaker wa Simba. Unafikiri anaweza kafaa kuifundisha Simba Suleiman Matola kwa sasa?
Mimi ninachosema wampe timu wa Selemani Matola. Kitakachokuwa kina kwangu mimi naiona kina shida kidogo kwa Matola ni kwamba amekuwa kocha msaidizi.
Mara nyingi pale amekuwa kushamsa makocha wanaondoka, yeye yupo. Sasa sijui kama ile nguvu power ya kwamba mimi sasa ni kocha mkuu na wale wachezaji wakaitikia mwito wakaona mkuu mkuu, kama walikuwa wanamuona kama yeye msaidizi. Si unaniona point yangu kidogo hapo kwamba ni kwamba wanamuona kama msaidizi, alafu anakuja kukaa kama yeye kocha mkuu, labda hii kitu kitamsumbua kidogo, lakini sio sidhani kama anaweza akaachiwa timu akakosa uwezo, kwa sababu kwanza ana experience, pili labda ana sifa ya kuwa mwalimu mkuu wa timu, tatu amekaa na walimu tofauti wengi, kwa kuna kitu pengine ameweza kujifunza kutokana na hawa professional coaches, jinsi gani ya kuenenda na kuendesha timu katika utaratibu wa ufundi labda na nini. Kama kweli atakuwa ameweza kujifunza kutokana na hayo akachanganya na ya kwake na ule wenyeji, kama mimi ni soka la Tanzania nalijua, mazingira ya Tanzania nayajua, pengine anaweza kufanya kazi. Wasiwasi wangu ni huo tu kwamba kutokana na kwamba yeye anakuja kuwa assistant coach na wachezaji, unajua mara nyingi na wenyewe kwa sababu viongozi hawathamini sana wakocha wazawa. Kwa hiyo hata viongozi saa nyingine wanaweza kama Selemani Matola viongozi akamsema mbele ya wachezaji, lakini baadaye huyu, je, huyu mtu anaweza kupata heshima ile ya viongozi kama wanampa kocha wa nje? Kwa hiyo wachezaji kama wanampa mwalimu wa nje, watampa na huyo? Sasa mimi nimekaa kwenye timu kama msaidizi na wakati mwingine nimekuwa caretaker. Sawa, hata Yanga wapi, lakini unaona kutoa wachezaji unawaangalia na wewe wanavyokuja kuona wanaipa na heshima, lakini wengine wanaona ule mzungu ule mzungu, unaona? Yani inferiority complex iko hata kwa wachezaji. Yaani ule ushamba wa mawazo wa kusema huyu mtu anatoka nje labda ndio sahihi, upo mpaka kwa wachezaji wengine. Lakini tukithamini cha kwetu inawezekana ikawezekana. Lakini hilo kwa Selemani Matola mimi nasema wamwachie, lakini hilo kitu kidogo ndio kinaweza kumsumbua.
Nilikuwa nataka kufahamu pia kuhusiana na umezungumzia hapa baadhi ya wachezaji Simba, no, timu ya taifa, baadhi ya wachezaji ambao wameachwa ni Suleimani Mwalimu ambaye alishiriki mashindano ya World Cup ya vilabu na alikuwa kwenye klabu kubwa ambaye kwa mkopo Simba kutoka Wydad Casablanca. Kwa upande wako unafikiri ni sahihi kuachana na mchezaji kama huyo kwenye mashindano makubwa, huku Mzize tukiona ni majeraha hawezi kuwepo, na kwa upande wa mastreka wote ambao ni wazawa tunaona kabisa hawajaitwa kwenda kucheza. Unaifikiri ni sahihi hasa kwa Suleimani Mwalimu pamoja na Paul Peter ambaye amezungumza mara kwanza? Kwa Suleimani Mwalimu unaona ilikuwa sahihi?
Selemani Mwalimu pamoja kwamba ameenda kushiriki labda mashindano ya World, sio? Lakini kwenye timu yake alikuwa anapata mileage, alikuwa anapata nafasi ya kucheza muda gani? Yaani kupata ile game fitness.
Mashindano alicheza, baadhi ya mechi alicheza.
Alicheza baadhi ya dakika zote 90. Of course.
Mechi ya kwanza alicheza dakika 20, mechi ya pili aliingia bado dakika 15.
Si unaona? Hakuna dakika nyingi za kuweza kucheza uwanjani. Kwa hiyo alikuwa anaonekana mwalimu kumtumia huyu, alikuwa anamtumia by the way kama kuonesha kudeliver kwa mwalimu yule. Sasa akija kule klabu yake ya Simba kuingia nao wanampa dakika chache za kucheza. Sasa huyu mchezaji ambaye ampewa dakika chache ambayo tulitegemea kabisa hata kwenye timu yake ya klabu chake watampa nafasi dakika 80, 70, ndio mchezaji anayetaka kutumika kwenye mashindano makubwa. Akipewa dakika nyingi za kucheza. Inachotafuta hapa ni game fitness. Kwamba huyu amecheza lakini kama dakika 20, dakika 15 bado hazijamtosha sana. Mwalimu amempima hivyo, hata alipokuja kwenye klabu yake akaonekana sio chaguo la kwanza. Kwa hiyo angalia walimu wachezaji ambao pengine wako. Mimi ukisema Paul Peter kama timu ya JKT wamempa muda mrefu wa kucheza, at least kusema aje akae apate uzoefu wa wale wachezaji wa kina Msuva. Hata wakija kuondoka, lakini yeye yuko timu ya taifa ana practice. Kwa hilo lilikuwa jambo kubwa. Lakini kwa Selemani Mwalimu naona walimu wameangalia ile dakika za kucheza uwanjani katika mashindano competitive games zimekuwa ngapi? Je, choice za wale walimu waliokuwa chini yao. Unajua mchezaji kama yule kwetu sisi, mimi kurudi kwangu na kwetu hapa ilikuwa ni hasara, sio faida. Unaona? Kwa sababu nilitegemea kama hata kama anataka kuachwa kwa kuja kwa mkopo, ingekuwa klabu pale pale nchini au nchi nyingine, sio arudi Tanzania. Kurudi Tanzania na maana tuna prove failure kwamba mchezaji huyu amekwenda kule amegonga ukuta ndio anarudi huko. Kwa sababu mchezaji mwingine kama Msuva aliwahi kutolewa kule kwa mkopo timu akakataa kuja huko. Akaenda nchi nyingine, akaenda nchi nyingine, akaenda hata Iraq sasa hivi yupo anacheza. Lakini sio kusema arudi nyumbani, anaona kama nikirudi huku nitakuwa narudi nilikotoka. Sasa mchezaji wa namna hiyo mimi naona wameangalia mambo yote yanayopitikana. Hata mimi mwenyewe ningekuwa mwalimu nafikiria kwa nini unarudi? Kwa nini mwalimu anakuona vipi? Na mwalimu yote akimwona mchezaji huyu hafai, muamini hata huyu mwalimu mwingine atamuona hivyo hivyo. Hakuna mwalimu atamuona huyu sasa ndo anafaa sana kuliko yule. Atamuona wewe, atamwamini siku moja, mechi moja, mechi ya pili anaona mbona adeliver kile ninachokitaka. Ndio maana hata kule walifanya nini? Walimtoa kwa mkopo.
Mwalimu, kwa maana hiyo kikosi ambacho kimeitwa cha timu ya taifa ya Tanzania kinaenda kushiriki au kushindana?
Lengo la mashindano yale ni kwenda kushindana, lakini kushiriki, tukisema kushiriki tunakuwa tunafanya kosa. Lakini mimi nadhani Kwangu mimi nasema kwa sababu ishafanyika, sisi kama Watanzania tutaunga mkono. Mimi kama kocha naunga mkono hata makocha waliokuwepo lakini mimi niliona ilipendeza zaidi wale waliotengeneza timu kuingia kwenye mashindano hayo wangekwenda tena kwa mara nyingine. Yaani mimi kwa mtazamo wangu kama TFF wangekaa wametulia, wangekwenda kwa sababu ndio waliotengeneza timu ikaingia katika mashindano hayo.
Kwa maana Hemedi Morocco.
Kwa hiyo wale wanajua nini pa kuanzia pa kuendelea. Mwalimu Gamondi anaweza kawa kaja, ni mwalimu mzuri, kashiriki yuko Singida huko, lakini matokeo atakayoenda kuyapata kule yataweza kuwapa elimu au somo chama chetu cha TFF kwamba maamuzi tuliyochukua pengine yalikuwa sahihi au pengine yalikuwa tumevuka sana kuja kuchukua uamuzi kama ule, lakini mimi nadhani walikuwa wanastahili makocha wazalendo walioenda kuipeleka ile timu waende kupambana nao. Kama kulikuwa kuna swala la kwamba kuna marekebisho hapa, sisi tuna makocha ambao senior makocha tuko wengi, anaweza kukaa TFF hapo kwa kumtumia kijana TD wetu Oscar Mirambo, ni msikivu, kwa sababu angeweza kuita tu jopo na nini, tukae na wale makocha tuanze kuichambua timu tukalianza mashindano mpaka tulivyopenya, kinini kileta kugumu, tuchangie mawazo wote pamoja. Tukichangia mawazo wale waingie watumie wayafanyie kazi yale mawazo, tuone inakuwaje sasa. Kwa sababu mtu anakwama, ukimwambia toka nenda mlingine, huwezi kujua huyu atakuja kufanya nini, si ndio? Yaani kila wakati toka nenda rudi tena, wale walivyokwama pale itakiwa walete, tuambie wenzetu mlichokwama 1 2 3, na wenyewe wasema tulikuwa tunapata ugumu 1 2 3. Hiyo inakuwa nzuri, inajenga taifa ambalo baadaye inakuwa timu nzuri. Timu nyingi zimejengwa kwa muda. Mimi nilikuwa Hungary. Hungary timu yao zamani ilikuwa inashiriki sana. Kuna Puskás, tunaona mchezaji alikuwa anacheza timu ya Madrid, yule alikuwa mchezaji mpaka amemtengenezea sanamu kwa Puskás. Yule yuko kule Hungary. Na timu yao wana vipaji sana wachezaji, lakini ilikuwa haifanyi vizuri. Lakini walichokifanya nchi ile, kwa sababu profesa alikuwa anatufundisha sisi soka, alisema waliita watu mbalimbali. Kama timu yako wewe unatoka Mbeya City inafanya vizuri, unakuta mwalimu ana kitu fulani huyo. Njoo. Wanaenda kuchukua mwalimu mwingine amefanya vizuri, wanamchukua. Wanachukua psychologist, wanachukua watu wafanya biashara wakubwa, wanajua nini wanafanya, wanajua mpira, wanafuatilia makampuni yanao sponsor yale nini, wanakaa pamoja, get together. Kwa nini timu haifanyi vizuri? Jamaa anaulizwa. Coach yuko pale wa timu ya taifa. Kwa hiyo lazima watapata idea huyu, idea hiyo, idea, watapopwa pamoja, watakao watafanya kazi, mwalimu hii hapa kazi. Umeelewa? Sasa timu ikaja kufanya vizuri baadaye kwa sababu wamechanganya mawazo ambayo wakati watu ndani mule mule wanaoona timu yao taifa inawapana na wamempa kocha wa timu ya taifa yao ni Mwangare. Kwa hiyo tunataka wewe bwana muende saizi mfanye na wachezaji waliita. Wachezaji mna 1 2 3 ambacho mlikifanya vizuri. 1 2 3 mnakifanya vizuri. Kiendelezeni kizuri, hiki kibaya kitoeni. Mimi nadhani ingekuwa mawazo kama hayo ni vizuri sana kuliko tunaamuaga uamuzi tunatokea kunyamazisha watu wanaopiga kelele.
Kwa maana hiyo sasa Miguel Gamondi kapewa project ambayo sio ya kwake.
Timu ya taifa ile ilitengenezwa, si ndio anampa kutengeneza sasa kwenda kwenye mashindano?
Unaitengeneza timu kwenye mashindano kocha.
Sasa mimi wewe swali hilo labda ujibu mwenyewe, kwa sababu niliona ndio maana nikatoa mawazo yangu kwamba pale
Wewe ni mwalimu, kwa huu muda ambao Gamondi amepewa timu, anaweza kutengeneza timu ya ushindani.
wachezaji yeye kutengeneza kuwaunganisha, kama mwalimu anaweza kafanya kile anachoweza kukifanya, lakini nadhani wachezaji kwa sababu vilabu vinawatengeneza, sio timu ya taifa. Ila sasa kutengeneza mbinu sasa kwenda kwenye mashindano, tunamwachia mwalimu wa timu ya taifa ndio afanye sasa, kwa sababu yeye ndio anajua tunashiriki na timu gani zile, inabidi azisome timu kwenye group lake, ajue zina staili wa kucheza, wachezaji wazuri wapi gani nini kile, na hawa wafanye mazoezi hayo sasa. Kuelekea tuna muda gani sio kama wiki moja au mbili nadhani. Ni muda mfupi wa kulipaketi nani yako au idea au mbinu. Tuombe Mungu.
Kwa kumalizia hapo, tutegemee nini sasa kwa Stars na wana Watanzania kupitia maoni yako, wategemee nini?
Mimi siwezi kuambia wategemee kitu gani, lakini ninachosema tuombe Mungu tu twende tukashiriki, kwa sababu mimi mwalimu nazungumza mengi ninayoona na ninayo kichwani. Siwezi nikajaji kwa watu ambao pengine tunapenda kuona mpira kama starehe. Lakini mimi naona mpira ni kazi, na mpira naona kila siku naangalia mechi. Mimi naangalia mechi nyingi za kwetu, za nje, ligi yetu naangalia mechi nyingi sana, naangalia makosa, naangalia nini, alafu naendelea kusoma tena na mimi hapa, kumbe ikipatikana timu natokea 1 2 3 kufanya. Au yes.
Swali la mwisho. Viongozi wa hizi timu zetu, aidha vilabu au timu za taifa, inaweza ikuwa ni kikwazo cha kumfanya mwalimu asiperform kwenye kazi yake.
Swali labda ungeweka alama fulani ambayo kuweza kueleweka sana, kusema kwanza kama kuna ugomvi fulani. Nasema viongozi wanatakiwa washirikiane sana na mwalimu ili kumrahisishia kazi yake. Ndio jukumu la viongozi. Wakisha wamewekea miundombinu rafiki, wachezaji wakawa wako katika mwitikio wa kufanya kile ambacho wanatakiwa wafanye, Kwa sababu kuna labda kwa sababu unazungumzia timu ya taifa, ni kwamba timu ya taifa ukiwa na facility na wafadhili na kila kitu. Kilichobaki sasa ni mwalimu ule kumuunga mkono ili akafanye mbinu zake nyepesi, atakachokihitaji apewe. Tukija kwenye vilabu vya kawaida, anza sehemu kwamba viongozi wanatakiwa wawe rafiki na kocha. Kocha kwa sababu ndio baba anampa kila kitu aenda, alafu lawama atapewa yeye. Mwisho wa siku vidole vinaonyeshwa kwa kocha. Wakishinda vidole vinageuka kwa kocha, havimuonyeshi kocha, vinaonyesha wachezaji, vinaonyesha viongozi, sisi ndio wenye timu na timu yetu imeshinda. Sawa, lakini ikifungwa mwalimu, kocha ndio yule pale ndio alifanya hivi na hivyo, le mwalimu sasa tunakuja nyuma, kapata huo msaada aliohitaji. Kwa hiyo hapa ni mshirikiano, sio kwamba timu inacheza timu hizi timu ni kitu ambacho ni jumuiko. Viongozi wafanye pati yao, kocha atafanya pati yake, na washabiki nao wafanye pati yao, tukashabikie tu ili wachezaji wetu wapate motisha wa kushinda. Na wachezaji wako motivated katika kufanya hiyo kazi, ndio kunakuja kitu motisha sasa.
Dirisha dogo linakuja, tutegemee kumuona Mwambusi wapi?
Kokote tu utakako nihitaji, kwa sababu mimi mwalimu sina timu, kwa hiyo timu yote ambayo inaona ina malengo ya kufanya vizuri twende pamoja, hamna shida.
Milango iko wazi.
Coach, tukimalizia na swali la mwisho kabisa, ukiangalia nature ya group letu Nigeria, Tunisia, Uganda na Tanzania, unaiona Tanzania inaweza ikaqualify kwenda hatua ya robo finali?
Tunasema maandalizi yetu tuliyofanya, na mimi kama Mtanzania nahitaji sana hii timu ifike iende kwenye robo finali na mbele zaidi, ndio lengo langu na mimi mwenyewe. Lakini hayo mambo mengine tunaacha sasa dakika 90 ziseme kazi. Je, maandalizi yetu yatatuonyesha je?
Asilimia zikoje?
Siwezi kutoa asilimia, ninachosema mimi ni kuunga mkono timu yangu na kupamba, kwa sababu timu unazosema Nigeria, Uganda, Waganda wanatusumbuaga kila wakati, sio timu za kusema za kubeza, unaona? Lakini inatakiwa tuzifanyie kazi, na sisi kama wanaume lazima tusimame kiume ili tuweze kuhakikisha tunafanya vizuri.
Asante sana coach.
Shukrani.